Yo, mambo vipi ndugu mtazamaji wa AloboVibes TV? Ni Msakatonge tena. Yes. Hakikisha umesubscribe, like. Yes, sina uhakika kuwa kila mtazamaji wa AloboVibes TV ndo ashawahi kukuona kupitia Alobo Vibe. Itakuwa ni vizuri ujitambulishe.
Mimi kwa majina naitwa Director Mr. Spy.
Okay.
Ndio jina la kazi, ila jina la kifamilia naitwa Matie Rajabu.
Yes. Matie Rajabu.
Yeah.
Okay, Director Spy, kuta location nini unafanya kazi na mwanetu wa Faida ambaye ni Fighter. Tuanze kwanza kwenye budget nzima, maana tunaelewa bwana videos nini waga mara nyingi sana. Okay, director ndo anapewa budget bwana, hii video tunatembeaje nini, angalia tutakavyo balance kiasi hichi hapa, hakikisha video imekamilika. Labda balance ya video ni shilingi ngapi?
Kwa budget tu ya nani ya maandalizi ni 600,000.
600,000.
Kuacha malipo yangu na Vixen. Yeah.
600,000 ndio ishadondoka hapa kwenye maandalizi nini.
Yeah, ishadondoka hapa.
Alafu nasikia kuna sini za usiku bado.
Kuna sini mbili za usiku.
Za usiku.
Yeah.
Nataka zifanyike leo leo.
Leo leo kabisa tumaliza kila kitu.
Show kali sana. Tumgusie tena bro ambaye ni Fighter. Sawa. Kuna kazi nyingi sana ambazo ushazifanya na record label ya Team Striker, okay? Yes, na ulimzoea Fighter kwenye yupo ni msanii ambaye yupo under record label. Ila sasa hivi ni kazi ya kwanza ambayo umefanya na Fighter ya kujitegemea yeye kama yeye. Labda ni tofauti gani ambayo umeona kwa Fighter siku ya leo?
Utofauti kwanza ni kazi ya kibinafsi, yani amefanya mwenyewe. Tofauti na kundi, maana kundi tumezoea kuchukua tiki ya huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, lakini leo ni nzima kabisa, yani mwanzo mwisho ni za kwake tu.
Za kwake.
Kwa hiyo kidogo ni utofauti wa yeah.
Yes. Okay, labda haja msumbufu nini kwenye zile bwana, hapa fanya hivi, fanya hivi, hapa kafanya tofauti.
Unajua dogo ni mtu ambaye ashazoea kamera. Nafikiri itakuwa hata video hata ya niseme ya 7 au ya 8 ana shoot. Kwa hiyo ni mtu ambaye ashazoea kamera, anajua kucheza na kamera na Vixen, kwa hiyo ni mjanja, niseme hivyo.
Yes.
Yeah. Ni mdogo, yani ni mtu ambaye hata kama ukiwa unamshoot unajihisi yani raha kuzidi kushoot shoot tu.
Tunaelewa. Raha nyingi sana. Sema mbona kazi itakuwa kali sana.
Yeah.
Yes, tunaelewa kuwa una ukaribu mwingi sana na CEO wa Team Striker. Okay? Yes, na baada ya dogo kuamua kuweka public bana, mimi nataka niondoke nini, nimechoka hali za hapa. Na hisi CEO alikuita na kukuambia mambo. Alikwambia vipi?
Da, kikweli bado sijaongea naye. Kweli ni mtu wa karibu lakini sijaongea naye, hajaniambia kitu, hajanipa feedback nzima ilikuwaje, ila tu niona post ya dogo amepost pale.
Hujaongea naye japo.
Ila nahisi hajatoka kwa ubaya, maana kama kisa alivyoongea amesema kwamba ameomba ruhusa na akaruhusiwa bila shida. Yeah.
Akaruhusiwa bila shida.
Yeah, kwa nafikiria ya na Mungu akimsaidia na mtu ambaye amemshika kama atakuwa yuko serious basi atafika mbali.
Hivi hii video ambayo mnakuja kuifanya leo na take ngapi?
5.
Take 5.
Yeah.
Mpaka muda huu mshafanya take ngapi?
Hii ndio ya 3 ambayo inaandaliwa hapa.
Hii ndio ya 3.
Yeah.
Mlianza muda gani?
Asubuhi.
Asubuhi.
Ndio.
Majira ya saa 2, saa 3, saa 3.
Saa 3. Ndio.
Mpaka muda huu.
Ndio.
Unyama mwingi sana, sema nikupe pole. Madirector muda mwingine mnakosa muda wa kufika nyumbani au sio? Hapa mkimaliza nini, maana wanadai kuwa kwenye teki za mchana kama sikosei ndio ya mwisho.
Hii hapa ndio ya mwisho, afu kuna 2 za usiku ndio za mwisho.
2 za usiku.
Ndio.
Labda kwenye uandaaji wa teki nini huwaga una copy sehemu na kupaste au ni creative?
Na nani tunaandaa yao. Maana yani hizi kazi yani zinaombaga mtu kuwa mbunifu. Yeah. Maana unajua japokuwa unaweza kaandaa kitu lakini kuna vitu ambavyo unaweza kaandaa kumbe vishafanyika. Lakini unaweza kuwa hujui na unajua, lakini sasa katika kitu ambacho umekiona una kikopi lakini unajiongeza sasa na wewe.
Yes. Jiongeze.
Kwa hiyo kila kitu kinawezekana.
Yes, show kali sana, naona teki ya kitofauti sana, nyaya nyaya hizo, labda unataka kutengeneza kitu gani, uhalisia gani ambao unataka kuweka hapo kupitia teki hii?
Maana hapo ni nyimbo ya mapenzi tu.
Nyimbo ya mapenzi.
Niliona nikiandaa mazingira kama hayo hapo, yani na tu za mapenzi mapenzi tu.
Okay. Yes, labda nisikuvutie sana muda ili uendelee na kazi kama kawaida yetu. Jambo lolote la kuambia watazamaji wa AloboVibes TV?
Kwanza niseme nimeshukuru na wazidi kutufuatilia, maana hivi nafikiri ndo hata mara 4 mara 5 hivi nazidi kuhojiwa kwenye TV yetu pendwa.